Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, nataka nichukue nafasi hii kushukuru Mungu na kumwinua kwa sababu ya wema wake na ukuu wake. Bwana Mungu ametusaidia umbali huu. Bwana Mungu ametupigania umbali huu. Nataka nina jambo la kushiriki na wewe asubuhi ya leo kupitia platform hii. Nataka niombe alafu baadaye nishiriki nawe kile ambacho Bwana ananipa kwa ajili ya maisha yako. Baba Mtakatifu, katika jina kuu la Yesu, nakushukuru kwa sababu ya wema wako na ukuu wako. Asante kwa watu wako Bwana, ninaposhiriki na wao neno lako Bwana, hebu likawe la manufaa na la maana katika maisha yetu, likatusaidie kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Na kualika Mungu, tembee ukatende mema kwa jina la Yesu, naomba na kuamini, amen. Mpendwa, najua kwamba kila ambacho tunachopitia katika taifa letu la Kenya, katika ulimwengu wote, it's not the will of God, but the devil is a shetani ana mpango kwa sababu ya kuattack kanisa. Ni vita vya shetani dhidi ya kanisa. Nataka tu nimekuja kutia moyo wewe mtu wa Mungu, nimekuja kutia moyo asubuhi ya leo wewe mteule, jipe moyo. Nataka usimame tuombe. Kwa sababu wiki jana Bwana alinionyesha kwamba bado kuna magonjwa mengine makubwa hatari yatakuja baada ya corona. Nataka tu nikwambie kwamba Mungu yuko na ako kwa sababu ya kupigana na kupigania watu wake. Asubuhi ya leo kuna neno Mungu amenipa kwa sababu ya maisha yako katika kitabu cha Isaia 3 na mlango wa 10. Nabii Isaia anasema kwamba waambieni wenye haki wajipe moyo. Kwa hivyo nimekuja kukutia moyo kwamba it is well with you. God is going to fight with you. God is going to fight for us as the church. Kitu ambacho nataka niseme kwamba licha ya makanisa kufungwa, licha ya lockdown inataka kuwekwa, but maintain your relationship with God. Usiache mdomo wako usiendelee kunena kitu. Zungumza jambo mbele za Bwana. Be committed in prayer. Let us have what we call chain prayer, to pray concerning the church in the name of Jesus, because God has a good plan for the church. And let me tell you something. Hapa ndio itaenda kujulikana dini na Wakristo wa kweli. Wewe mtu wa Mungu unayenisikiza, simama katika imani. Tuombe, tuombe kwa sababu ya kanisa, maana shetani ameinua vita ili kwamba aweze kupigana na kanisa. Mark my words, what the devil is planning to do. People nowadays, they don't walk with the Bible. Watu hawatembei na Biblia. Wamechukua Biblia wakaweka kwa simu. Na shetani anapanga wakati ambapo Biblia watu watachukua kwa simu, hizi zitapotea. Wakati Biblia kama hii itakapopotea, ataleta virus, ataiweka kwa simu ambayo itaharibu app ya Biblia. Hapo ndipo itakuwa mwisho wa neno. May you maintain the Bible that you have. Wacha Mungu akusaidie mtu wa Mungu, ukaelewe nyakati ambazo tunaishi ni nyakati za hatari. Simama katika maombi, endelea kuomba, endelea kuita Mungu. Baba, asante kwa watu wako na neno fupi ambalo nimeshiriki na wao. Bwana, tusaidie tunapoendelea kujumuika katika maombi na kutafuta uso. Tupe neema na kibali. Kwa Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen and amen. May God